Ni katika hatamu ya tume ya sasa ya uwiano na maridhiano ambapo waheshimiwa wamejipata kizimbani kutokana na tuhuma za kunena maneno ya uchochezi.
Any other questions?
Yote ikiwa ni juhudi za tume inayoongozwa na Mzalendo Kibunjia ambaye nia yake imekuwa ni kuvunja mikatale ya ukabila. Mzalendo vilevile amekuwa na nia ya kuhimiza uzalendo miongoni mwa Wakenya. Lakini sasa hatamu ya tume yake ya miaka 4 imefikia ukingoni na inastahili kukamilika mwezi ujao barabara. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usawa Mohammed Affey anasisitiza kuwa nchi ya Kenya bado inamhitaji mzalendo na uzalendo wake azidi kuvunja-vunja dhana ya ukabila na matamshi ya uchochezi.
Commission hii ni muhimu wakati huu, tuiwache ifanye kazi kwa muda hii ya uchaguzi, alafu ikipita uchaguzi tufanye mipango ya kubadilisha, because mimi nauliza tu miezi 12, hatuulizi hata maka 4, maka 3, maka hiyo, tunauliza tu maka moja.
Baadhi ya wanasiasa wanaounga mkono hoja hiyo wanahofia kuwa kubuniwa kwa tume mpya huenda kusiwe na mafanikio kama ya tume ya Kibunjia.
One, the politics that will surround a new appointment, and two, the fact that the new appointments will lead to a fresh institution that might not have the institutional memory that the current commission has.
Miongoni mwa mafanikio ya tume hiyo ni kueleza jinsi makabila mbalimbali yalivyogawiwa kazi za umma zikiwemo uongozi wa vyuo vikuu vya umma. Wanamuziki ambao vilevile nyimbo zao zina dhana ya ukabila na uchochezi pia wamejipata kizimbani kwa hisani ya tume ya Kibunjia.
We ask you to join us in this long process of trying to make Kenya become a country where everyone of whatever ethnicity, whatever religion, whatever race you think comfortable to live in.
Kusalia au kufurushwa kwa Kibunjia sasa kunategemea uamuzi wa wabunge, baadhi yao wakiwa tayari wameonja shubiri ya tume hii. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.